Bado tupo katika msimu wa Consumer Feedbacks, yaani program ya kukusanya maoni ya wateja juu ya huduma na bidhaa mbalimbali nchini. Na kwa mara nyingine tena mwaka huu benki yako ya CRDB, benki inayosikiliza mteja, imedhamini programu hii muhimu kabisa ili kuwezesha wateja kuweza kutoa maoni yao. Na leo tukapenda kuzungumza na wanawake wajasiriamali pamoja na wateja wa huduma za urembo katika soko la Mwenge. Karibu tuwasikilize. Dada, habari yako?
Salama mzima, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Hongera kwa kazi.
Asante.
Naona mnapambana kweli kweli.
Kama kawaida.
Majina yako?
Tekla Houston.
Okay. Ofisi yenu inaitwaje hapa?
Loveness Salon.
Safi. Sasa na swali kwako, ningependa kujua kwa upande wako unazungumziaje hili, huu ukiwa bado ni msimu wa wanawake. Kama mwanamke mjasiriamali, una yapi ya kusema kuhusu mazingira ya biashara yalivyo kwa wanawake hapa nchini?
Kwa nchini mi napenda kuongelea kwa sisi wenyewe kwanza wa hapa Mwenge. Wajasiriamali wa Mwenge ambao ni wasusi. Kiukweli mazingira yetu ni magumu. Biashara kidogo imekuwa ngumu ikiingiliana na mambo haya ya mwezi wa Ramadhani, Kwaresma. Kwa hiyo watu wengi kibiashara kidogo wanakuwa hawaonekani kwenye huduma za saluni, yani kuhudumiwa kuhusu saluni.
Okay. Tukiacha mwezi wa Ramadhani na Kwaresma, hapo nyuma mazingira ya biashara kwa wajasiriamali hapa ulikuwa unayaonaje?
Yaani mazingira yetu kiujumla kidogo inapokuwa inakaribia labda sikukuu, ndo kidogo tunaweza tukawa tunafanya fanya kidogo biashara, lakini kwa siku hizi za kawaida ni miezi ya kawaida inakuwa ngumu. Tunategemea labda mama akija kuzindua hii stand yetu, labda tunaweza tukafanya kazi endapo wateja watakuwa wanashuka kwa wingi hapo stand, na sisi tunaweza tukafanya biashara. Kwa hiyo tunaamini mama akipata kibali cha kuja kufungua hapo saluni ofisi za Mwenge ambao ni stand, na sisi tutapata riziki, tunaamini hivyo.
Kwa hiyo hugumu labda ni wateja sio wengi.
Wateja sio wengi, wateja ni wachache sana.
Sasa biashara zinaendaje? Kwa sababu mpaka ifike misimu ya sikukuu ndio mpate wateja. Je, ikitokea labda katikati hakuna wateja, mnafanyaje kuweza kuwapata wateja?
Tunashukuru kwamba tumeshatengeneza, tuna wateja wana vyuo, tunategemea kwamba wale ambao tulishawahudumiaga, kwa hiyo pale wanapokuwa wanahitaji tena huduma au wana marafiki zao wanahitaji huduma, ndo hao tunawategemea sasa. Kwa hiyo tunakuja kwa kuwavizia hao, wakipiga simu hata tukisema tuwafuate sasa hivi tunawafuata. Tunakuwa tuna ujanja wa kusema tuwasubiri hapo hapa saloni.
Sawa. Sasa kama mjasiriamali ambaye unafanya kazi kwa muda mrefu, je, kuna fursa za kutosha labda kwa wanawake? Fursa za kutosha kwa wanawake zipo?
Fursa zipo, sema ndo hivyo, yani kwamba ni kupambana. Ni kupambana.
Okay. Sawa, asante.
Haya.
Sawa, niko na brother hapa, mtaalamu wa kucha. Inakuwaje?
Shwari blas, fresh kabisa.
Mambo yanaenda? Majina yako?
Naitwa Ibrahim. Ndio.
Nani?
Ibrahim Matias.
Naona kazi zinaendelea kama kawaida.
Kazi zinaendelea kama kawaida.
Hiyo style inaitwaje?
Hii style inaitwa box ambao warembo sana wanapenda kuitengeneza.
Sawa, ndugu yetu Ibrahim anapiga box hapo kwa mteja wake. Sasa ukiwa kama mtu ambaye unahudumia wadada, kucha ni urembo tunafahamu eh? Sasa na swali moja kwako. Unadhani biashara ya urembo kwa sasa hapa nchini imekuwa kwa ukubwa wa kiasi gani? Yaani ina ukubwa kiasi gani? Inakuwaje?
Mi naona ukubwa ni ule ule tu umekuwa, yani imekuwa kwa kiasi kikubwa. Pia wateja wana, yani kama wana, yani wana mvuto, yani kama unavyoitengeneza kucha hivi, ukimpaka rangi akipendeza, pale anapoenda kumuita rafiki yake, pale unakuta wanapotengeneza marafiki ndipo ukubwa wa biashara unazidi kuongezeka.
So, kwa ujumla biashara ya urembo nchini imekuwa.
Kwa ujumla biashara urembo imekuwa sana tu. So kidogo.
Basi asante Bwana Ibra kwa maoni yako.
Sana, asante sana.
Mwanamke mwingine wa shoka, mjasiriamali. Habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Loveness Paulos Ngwila.
Okay.
Niko Mwenge.
Hongera sana kwa kazi.
Asante.
Naona mnapambana kweli kweli.
Tunamshukuru Mungu.
Nilikuwa na swali, ningependa kusikia maoni yako ni yapi. Kama mwanamke mjasiriamali, au sio, ni njia gani ambazo mnatumia kukusanya mitaji ya biashara kama wanawake wajasiriamali?
Kwa kweli sasa inategemea, lakini mara nyingi pia mikopo inatusaidia wanawake kufanya mitaji ya biashara. Kwa hiyo inategemea biashara gani unafanya na mikopo unakopa vipi, lakini mara nyingi mikopo inatusupport sana wanawake.
So, kwa upande wako wewe mpaka umefika hapa ni mikopo.
Mikopo pia imenisaidia sana mpaka hapa nilipo.
Labda kwa mtu ambaye ni mwanamke anatamani labda kufungua saluni kama ya kwako na hana mtaji, kwa uzoefu wako wewe unaweza kumshauri atumie njia gani pengine kuweza kupata mtaji kwa urahisi na pengine asipate shida mbeleni endapo biashara yake itakuwa imeanza?
Yaani nachomshauri mtu ambaye anataka kufungua saluni kama mimi, kwanza awe na misimamo yake ya biashara, na kisha akitaka kufungua ofisi kama hivi, mikopo kama anavyosema, mikopo pia inasaidia, lakini sasa inategemea na mwenyewe kama ni mjasiriamali, kama pia ni msusi, maana mimi ni msusi. Maana saa nyingine nasema mimi mikopo, lakini mimi mtaji wangu ninao mwenyewe. Mtaji wangu ni mikono yangu. Kwa hiyo itategemea kama utasuka, utaweza kujidunduliza hela yako, kama unaweka benki kidogo kidogo kwa ajili ya kuja kufungua biashara yako baadaye kubwa. Pia hiyo naweza kumshauri mtu afanye hivyo. Lakini mwingine kama anaweza kwenda kuchukua mkopo, achukue mkopo ambao anaweza, atajikimu, ataweza kurejesha marejesho kama kawaida.
Asante kwa maoni yako mazuri.
Asante.
Sawa, tuko na mjasiriamali mwingine, mama yetu huyo. Kwema kabisa.
Kwema kabisa. Sasa
Salama, majina yako?
kwa majina naitwa Hadija Mohamed Omari.
Okay. Naona kazi zinaenda vizuri kabisa.
Namshukuru Allah.
Hongereni sana kwa kazi nzuri.
Tunashukuru, hongera na nyie kwa kazi zenu.
Sawa, nilikuwa na swali kwako, ningependa kujua utueleze kama mjasiriamali unapata huduma yoyote ya kifedha unayoifurahia katika benki za hapa nyumbani?
Nashukuru kwa kweli, tunapata huduma, wanatujali, wanatuthamini. Tunapata mikopo, tunapata bima. Kwa hiyo tunazipata kusema kweli.
Okay. Kwa hiyo ni mikopo, bima na kingine kama kipo.
Kingine sisi tunahifadhi hela zetu na zinakaa vizuri, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Wako vizuri.
Kwa hiyo wajasiriamali ambacho mnapenda kabisa kwenye hizi benki, bima zinasaidia, mikopo na kuweka fedha, si ndio?
Yes, tunapenda pia kwa sababu tukiwa na matatizo yetu, benki kama benki ukienda kuwaelezea wanakuja, wanatathmini na kuwaangalia na kuwasaidia pia.
Sawa, asante kwa maoni yako.
Asante, nashukuru, kazi njema. Haya, asante.
Sawa, niko na mjasiriamali mwingine hapa, mwanamke huyu anapambana kweli kweli, unamwona anasuka. Habari yako?
Salama za wewe?
Safi, hongera kwa kazi.
Asante, hongera na wewe.
Asante. Majina yako?
Happy Ndosi.
Nani?
Happy Ndosi.
Happy Ndosi. Sawa, nilikuwa na swali kwako, ningependa kujua. Je, unafahamu kuhusu huduma za akaunti za wanawake kwenye taasisi za kifedha zilizopo hapa nchini?
Hapana.
Fahamu. Basi sisi tupo na benki ya CRDB na naomba nikufahamishe kwamba tuna akaunti ya Malkia ya CRDB. So kufahamu mengi kuhusu akaunti hii inabidi utembelee tawi lolote ambalo lipo karibu yako. Sawa.
Sawa.
Ipo nasema hii inaitwa akaunti ya Malkia ya CRDB.
Kwenye hiyo akaunti ya Malkia nikienda kutembelea, yani kuna fursa ninapata huko au kuna?
Watakufahamisha na ina nafasi kubwa kuwasaidia wanawake.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikusihi kama kuna tawi lolote karibu hapa utembelee kwenda kujua zaidi kuhusu akaunti ya Malkia ya CRDB.
Na vigezo ninavyotakiwa nifike navyo?
Wewe fika tu pale mwenyewe kwanza kama mjasiriamali, kama mwanamke, alafu mengi sasa utapata hapo hapo.
Ah, sawa, nashukuru, nitafanya hivyo.
Karibu sana.
Karibu pia.
Okay, niko na mteja hapa, dada yangu, mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Majina yako?
Doreen Caspian. Doreen Caspian.
Sawa, ndugu yangu Doreen, nilikuwa na swali kwako. Ningependa kujua Kama mteja wa masuala ya urembo, kipi unazingatia wakati wa kuchagua huduma? Sehemu gani ya kwenda kupata huduma hiyo?
Nachagua mazingira. Nachagua mazingira, nachagua customer care, sehemu ambayo mtu anaendana na mimi, labda kama mimi ni mtu wa story, napenda kwa mtu ambaye naye pia yuko charming kama mimi. Hivyo, nile ninywe kwa sababu urembo ni starehe pia. Yeah, kwa hiyo ninapofanya urembo lazima nifanye na vile vitu ambavyo navipenda. Yeah.
Kwa hiyo unaangalia sehemu mazingira yakoje, na
Nani, air condition hivyo, ofisi nzuri kama hivyo. Unajua ofisi nzuri ikiwa nzuri unajua inakuwaje.
wewe unapendea sehemu gani ambayo imetulia au stori nyingi?
Mimi napenda sehemu ambayo iko cool. No, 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 sipendi. Na sipendi mtu aongee sana. Yes.
Kuhusu huduma hiyo, huduma nzuri, customer care, pengine sehemu labda hujawahi kwenda, utajuaje kama hapo kuna huduma nzuri? Wago unafanyaje ili kuweza kujua kwamba sehemu ile kuna good customer care?
Kama mteja kwenye sehemu nzuri inaonekana tu. Yaani inaonekana. Kwa sababu yule mhudumu atakavyonitendea vibaya sitarudi tena. Kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa yuko makini kunihudumia, anatunza uteja. Ndio biashara ilivyo. Biashara yoyote ile lazima atunze uteja. Kwa sababu mteja akiharibiwa arudi tena, umeharibu kazi. Yeah, labda kama hajui huduma. Yeah.
Basi sawa, asante kwa maoni yako.
Thank you.
Kwako mteja, ni jukumu lako ku make sure unapiga kura ili kuweza kuboresha huduma. Lakini pia kwa benki ya CRDB tunasema asante sana kwa kutuwezesha na kutupa nguvu kuingia mtaani kuzungumza na wafanyabiashara.